Kwa furaha tunaondoka kwa majonzi. Ndio hivyo.
Ukutarajia hiki?
Sikutarajia hivyo kabisa. Nilijua labda tutatoka tena na mbili. Hali imebadilika.
Inauma sana kwa sababu maandalizi tumeandaa wenyewe, tumeandaa timu yetu kwa uadilifu sana, timu imeendelea kwa muda zaidi ya mwaka mmoja na zaidi. Inauma sana kuandaa sisi alafu tunapigwa nyumbani kwetu kama hivi. Inauma sana.
Ya Serengeti Boys ni tofauti na kitu tulichokiona uwanjani. Imetuma sana kwa sababu awali tulilalamikia defense na goalkeeper kwamba backline hawako kiumakini, chemistry ya mchezo hawaijui.
Ndani ya chumba cha kubadilishia nguo cha Serengeti Boys, huzuni imetanda kwa wachezaji hawa na wengine kutokwa na machozi baada ya kupoteza mchezo huo dhidi ya Uganda. Pamoja na malalamiko ya mashabiki kwa benchi lao la ufundi la Serengeti Boys, kocha wake Oscar Mirambo anagoma kata kata kujiuzuru.
Matokeo ambayo umepata, of course hakuna mtu anayefurahi. Watanzania wako disappointed. I'm equally also disappointed. Kung'atuka au kuto kung'atuka it's not an issue. Sio issue ambayo tunatakiwa kuweka mezani na kuanza kujadili kwamba unang'atuka. Then what am I going to change in case I quit today? Are Tanzania is going to be happy kwa sababu nimeng'atuka na hatujapata matokeo? Obviously not.
Bado kocha huyu kijana ana matumaini na timu yake. Lakini nini kilichangia wao kufungwa na Uganda katika mchezo huo?
Tumejaribu kureshuffle team, kufanya mabadiliko ambayo tumeyafanya, lakini mwisho wa siku tumekuwa tuna makosa ambayo tumehukumiwa, lakini pia hatukuweza kucreate nafasi nyingi kama ambavyo huwa tunafanya.
Serengeti Boys imepoteza michezo miwili dhidi ya Nigeria na Uganda kwenye kundi lake la A, na sasa hesabu zinaelekea kuwakataa na kuendelea kubaki njia panda. Nini kitatokea? Jibu itapatikanika katika mchezo wa mwisho dhidi ya Angola. Kutoka hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mimi ni Evans Mhando wa TBC.